Bwana, taarifa ni kwamba naomba tuanzie kwanza juzi lile ambalo limekwenda kutokea.
Okay.
Kumradhi msikilizaji.
Eh,
Bwana, wakati uongozi wa klabu ya Simba, Amur pamoja na msikilizaji, ukiendelea kufikiria kumtafuta mlinda mlango namba 2 wa timu hiyo, angalia vizuri, kumbuka kwamba mlinda mlango namba 2 pale Simba ni Beno Kakolanya, ukitoa Aishi Salum Manula.
ndio. Ndio.
Sasa wakati Simba wakiendelea kufikiria kumtafuta mlinda mlango namba 2 wa timu hiyo baada ya awali kumridhia na kumwachia mwamba Beno Kakolanya aweze kuondoka mwishoni mwa msimu huu, kilichokuja kutokea Amur ni kwamba Simba wamebadiligia angani na kumtaka nyanda huyo abaki baada ya taarifa za kitabibu kuwa nyanda wao namba 1 Aishi Salum Manula atakuwa nje ya uwanja kwa takriban miezi 2 kutokana na majeraha aliyokuwa nayo.
Aha.
Amuri, nimemtaja Manula hapa kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Msikilizaji, kama itakuwa unanifuatilia vizuri hapa nilipomtaja Manula alafu nikasema kutokana na majeraha aliyokuwa nayo, naomba tu papigie bano, yani tuandike bano hivi, alafu niseme kwamba nitalifuatilia, yani nina hamu kufuatilia hichi ambacho kinamsibu mwamba Aishi Salum Manula. Je, ni kweli Manula majeraha tuayo ya miezi 2.5 au kuna chochote ambacho kinaendelea kati ya Simba na mwamba Aishi Salum Manula? So taarifa kwa siku ya leo, lakini naomba nimkumbushe msikilizaji kwamba ikumbukwe kuwa Beno Kakolanya tayari ana mkataba wa awali kabisa na timu ya Singida Big Star kutokea pale mkoani Singida, huku baadhi ya vilabu mbalimbali vikihitaji kandarasi yake. Nazungumzia vilabu kutokea nyumbani hapa Tanzania. Singida Big Star na Beno Kakolanya wamefikia pazuri kwenye mkataba wa awali, lakini vipo baadhi ya vilabu vinahitaji kandarasi ya mwamba. Madini ya ndani kutoka kwa mzee wa madini yakabaini kuwa uongozi wa klabu ya Simba umemshawishi Beno, ukamshawishi Beno, ukamshawishi Beno aongeze mkataba mpya na timu hiyo, wakiahidi kumwongezea fungu katika mshahara wake mpya. Hata hivyo, chanzo chetu kimebaini kuwa mwamba bado amekataa katakata kusinya kandarasi mpya na timu hiyo, huku akidai timu haikuwa na shida naye tena, ikiwemo kuto kumwamini. Kama utakuwa una kumbukumbu vizuri.
Kumbukumbu inanipa vizuri hapo na tetesi hizo zilikuwa zinatokezea kwamba mwamba kidogo akipangwa kwenye gemu fulani huwaga kwake yeye anakuwa kama tayari ameshachukua kitu hivi kwa timu pinzani.
Okay.
Kwa hiyo ikawa hata viongozi, kuna baadhi ya viongozi wakasema hata hatuwezi tukakuamini kwa sababu unakula mchomo alafu sisi unatumwagia. Kwa hiyo hayo ambayo yanaendelea, Twende, twende.
Huniamini? Nafanya kazi kwenye taasisi yako, huniamini?
No. No, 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 no.
Una mashaka na mimi?
Hamna.
Sasa bwana, namalizia story kwanza juzi kwamba klabu ya Simba ikataka kutumia ushawishi mpya ukiwemo wa fedha ili kumbakisha mwamba asalie Msimbazi, na mwamba ilikuwa dhamira yake kuondoka tu. Sasa tukawa tunajadili mimi na msikilizaji kwamba je, nguvu ya fedha itakwenda kuutikisa ule msimamo wa Beno Kakolanya? Shekhe bwana, kikao kikafanyika, ushawishi mkubwa ukatumika, Beno akawekwa kitako pale, watu wakazungumza na Beno, watu wakazungumza na Beno, anachoulizwa mwamba Beno vipi Beno Watu wakasema hebu leteni shekhe, kuna kijikoba fulani hivi kikavutwa pale kwenye meza pap. Sijui kama unanielewa Amur pamoja na msikilizaji, kijikoba fulani hivi. Kijikoba kile bwana, kumbukumbu inaniambia kilikuwa cha rangi nyeusi. Kijikoba fulani ilikuwa cha rangi nyeusi Amur, kikavutwa kile alafu kikafunguliwa pale pap. Shekhe miminwa kwenye meza. Mpunga wa mana. Watu wakasema Beno Kakolanya, manake tunataka kuendelea kufunga ndoa na wewe na utachukua kitita hichi, lakini tunakuahidi kwamba mwisho wa mwezi yani kila mwezi ukiachia mambo bonus, kila mwezi utakuwa unachukua kiasi fulani, yani imepanda kuliko pale alipo sasa hivi, kwa mujibu wa taarifa ambazo mimi mpaka leo hii Amur nakuhadisia leo niko nazo leo, ukiachia jambo ambalo limekwenda kujiri jana majira usiku kwamba bwana kitita hichi, fedha hizi huko unakoenda hazipo hizi. Sika unanielewa vizuri Amuri?
Naomba nikupe kwa haraka haraka kile ambacho alichokijibu Beno Kakolanya.
Twende.
Beno anasema, naomba nimnukuu: nilitaka zaidi heshima kuliko fedha wanayotaka kunipa sasa. Msimamo wangu bado uko pale pale, nitaondoka Simba msimu ujao. Beno Kakolanya. Mwisho wa kunukuu. Sijui kama umenielewa zaidi.
Na nukuu naiona pia nukuu yake ndogo sana.
Naomba nirejee kwa faida msikilizaji. Nilitaka zaidi heshima. Sijui kama unanielewa. Nilitaka zaidi heshima kuliko fedha wanayotaka kunipa sasa. Msimamo wangu bado upo pale pale, nitaondoka Simba msimu ujao. Mwamba Beno Kakolanya.
Kamaliza. Ni taarifa ambayo So kuna mtu unajua mchezaji yoyote ambaye labda mathalan akisha kuamua kitu kwamba anahitaji kuondoka katika klabu, yani inabidi lazima umuelewe tu matakwa yake.
Kuna mtu wa kumzuia Beno? Okay.
Na kuna wachezaji wengi sana hata huko nje unaweza ukatoa mifano mathalan wako wachezaji ambao kwenye klabu mathalan wako pale hawachezi, lakini by the way kwamba wanaendelea kuwepo pale, lakini heshima pia inaweza kuwepo pale, lakini mchezaji anakuwa na upendo na ile klabu ambayo yuko pale, anafanya majukumu, upendo ambao anakuwa kuna sasa inaonyesha kwamba hata Beno sasa yale mapenzi kwa upande wa kwake yeye yameshuka. Labda inawezekana kuna figisu figisu ambazo zinaendelea zikimuhusisha yeye kuelekea labda katika kikosi hicho namna moja ama nyingine, na hakuna kitu kibaya kama zile fukunyu fukunyu ambazo zinazungumzwa ambazo wewe unazisikia kwa mtu mwingine, yani jambo ambalo linasemwa unazungumzwa wewe, mtu mwingine ndiye ambaye anakuja kukwambia bwana, kuna kitu fulani kinaendelea. Ni kitu ambacho kinaumiza sana katika maisha yako. Sasa Beno amezungumza na amekuwa sasa moja kwa moja, yani muogope sana mtu anapokuwa mkimya, kwa maana anakuwa anajibu ambalo siku atakapokukujibu basi utakuja kuwa huamini maishani mwako, kwa nini kanijibu hivi?
Okay.
So Beno kafunguka kwamba okay, mimi nilikuwa nahitaji heshima, sio fedha yenu. Na ukizungumzia fedha ndio ambayo ukizungumza kwa sasa kwa dunia ambayo tuko nayo ndio kitu kikubwa sana, utatazama fedha. Kwa hiyo Beno kasema hapana, pesa zenu ekeni pembeni, heshima hamjanitendea heshima, basi kwa hiyo kama hamjanitendea heshima naomba niondoke.
Okay. Okay. Unadhani Amuri kuna ushawishi wowote ambao unaweza kutumika wakati tunakwenda kumaliza ligi na Beno kandarasi yake inakwenda kuisha pale, labda kumfanya Beno akaweza kubadilika akasema mimi nitabaki Simba? Unadhani labda ifedha kweli ikavutwa sasa huko kwenye ukanyanyuliwa mzigo alafu akaambiwa Beno wapo, Beno atawacha kweli?
Kwa fedha ambayo imetolewa, mathalan fedha ambayo kwa sasa ambayo ameonyeshwa ni fedha ambayo kwa namna moja ama nyingine ina uwezo mkubwa wa kumshawishi Beno asalie katika klabu ya Simba. Lakini kikubwa kwamba inaonekana narejea tena kwamba tayari yale mapenzi Beno hayapo katika klabu ya Simba. Sasa hata kama utamshawishi vipi atakuwepo, lakini moyo wake sasa unasema okay, wacha nikatafute challenge kwenye timu nyingine. Na ninachokiona hususan kwenye msimu huu, kwenye hizi purukushani za hapa na pale, namuona kama Beno anaenda kutoweka maisha yake pale katika klabu ya Simba.
Okay, Amur, tuondoke hapo dakika ya 23 bado msikilizaji anaendelea kutufuatilia, lakini tuendelee pia kukushukuru wewe ambaye uko nasi mpaka kufikia pale majira ya saa 2 kamili kwenye majira haya. Ndugu yangu Yobo kutokea maeneo ya Bandamaji yanasema kwamba tuko pamoja. Sawa. Kabla tujarudi kwenda kuangalia ahadi ya mama, naomba tuelekee kule South Africa. Tukiwa bado tupo nyumbani. Siku mbili tatu ambazo zimepita hapa Amuri, tulikuja kuzungumza kuhusiana na mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza timu ya Cape Town City kule South Africa.
Ndio.
Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri Amur pamoja na msikilizaji, na nilikwambia kwamba kuna mashine pale.
Ndio, naam, ndio.
Pale bwana, kuna mashine pale South Africa.
Okay, ndio.
Ile mashine inaitwa Khanyisa Mayo, moja kati ya wachezaji wakubwa, moja kati ya mashine za maana.
Ndio.
Na taarifa tuliyokuja nayo awali tukasema kwamba timu ya Yanga inahusishwa kutaka kandarasi ya mwamba Khanyisa Mayo, lakini tukasema pia kwenye taarifa kwamba ikishindikana kumpata Khanyisa Mayo ni kwamba Yanga watakuwa tayari ikibidi kuweza kuondoka na mchezaji yoyote kutokea katika taifa lile la South Africa.
Ndio. Ndio.
Mchuano ulikuwa mkali, kati ya Yanga pamoja na baadhi ya vilabu kutokea pale pale kwenye taifa lile la South Africa. Lakini nilikuwa najaribu kufuatilia na taarifa zikufikie msikilizaji pale popote ulipo, ni kwamba wenyewe wanasema madini ya ndani kabisa yanathibitisha kuwa timu ya Cape Town City inajiandaa kuzipiga na chini ofa takriban tatu hadi sasa, ikiwemo ya klabu ya Yanga kutokea nyumbani Tanzania kumhusu mchezaji wao adui wa magolkipa huyu mwamba anaitwa Khanyisa Mayo. Kuna watu wakajaribu kuhoji uwezo wa Khanyisa Mayo na tulifafanua tukasema wala usipate tabu, unaweza kusema tu kwamba ni sawa na Mayele wawili wa Yanga ukawaweka pamoja ndio unafanana na mwamba Khanyisa Mayo. Sasa kwa mujibu wa taarifa ni kwamba bwana, uongozi wa timu hiyo unajiandaa kuzipiga chini ofa zote ambazo zimetumwa kwa ajili ya mwamba huyo, na taarifa za ndani zinadai kuwa bado klabu hiyo ina mpango wa kumtumia mchezaji wao huyo katika msimu mwingine ujao. Nilikuwa najaribu kufuatilia baadhi ya vyanzo mbalimbali kutokea pale kwa Madiba vikieleza kuwa inasemekana mwamba Khanyisa Mayo amekubali kuongeza kandarasi nyingine ya misimu miwili zaidi, yani kuitumikia timu hiyo. Wenyewe wanasema misimu mitatu, tunasema misimu miwili zaidi, manake zaidi ya misimu miwili, yani misimu mitatu, huku ikidaiwa atatia kibindoni kitita kizito cha kumbakisha klabuni hapo. Amri ilikuwa najaribu kufuatilia zaidi, nikabaini kwamba inakadiriwa kuwa mwamba kwa sasa kwenye mkataba huo mpya, kama atamalizana na taarifa inasema kwamba anakwenda kumalizana, au baadhi ya vyanzo vikiripoti kwamba tayari ameshamalizana na timu yake.
Ndio.
Kwa hiyo taarifa inasema inakadiriwa kuwa mwamba kwa sasa atakunja kiasi cha shilingi milioni 741 kwa fedha za nyumbani Tanzania kwa muda wa miaka mitatu, yani kwenye kandarasi mpya milioni 741 kwa fedha za nyumbani Tanzania atakwenda kuchukua kwa muda wa miaka mitatu au misimu mitatu, fedha za Kitanzania ambazo sawa na shilingi milioni 247 kwa kila mwaka.
Ndio.
Yani tunazungumzia hivyo, atachukua kiasi cha shilingi milioni 247 kwa kila mwaka. Lakini taarifa hiyo inaeleza kuwa huenda sio njema kwa timu ya Yanga kutokea nyumbani Tanzania, ambayo alikuwa anahusishwa pakubwa kuhitaji kandarasi ya mchezaji huyo ambaye inadaiwa kuwa ofa yao ni miongoni mwa vilabu vingine viwili vinavyotarajiwa kupigwa na chini. Lakini nimkumbusha msikilizaji kwamba Yanga wamedhamiria iwapo itashindikana kuipata saini ya mwamba huyo, bado wataelekeza nguvu zao kwa mshambuliaji mwingine ambaye naye anacheza pale pale Afrika Kusini. Lakini taarifa ya awali, ofa zinakwenda kupigwa na chini.
Ofa imeenda kupigwa na chini na mchezaji ni Khanyisa Mayo, mwenye umri wa miaka
Mayo, moja kati ya mafundi Mayele wawili.
ninachokiona kwa mchezaji ni mdogo sana, yani takriban umri wa miaka 24, kwa kipaji ambacho na uwezo ambao unaonyeshwa katika miguu yake. Ni mmoja mchezaji fundi kweli kweli, ambapo anaupiga pale Afrika Kusini. So by the way kwamba naendelea tu kusisitiza ya kwamba sioni kitu labda mathalan kimetokezea ama kutokezea mawili katika dirisha hili la usajili. Napenda sana kuweka hayo mambo kwa maana dili linaweza likakamilika ama dili linaweza lisikubalike.
Okay.
Na tupo katika hichi kipindi cha usajili. Narejea, ni maneno mawili kwa matatu ambayo siku zote nazungumza kwenye kipindi hichi. Sasa Khanyisa Mayo ni moja ya mchezaji mdogo ambao ana good talent ambayo katika mguu yake, lakini pia ni moja ya mchezaji ambaye anaweza kucheza na goli lako vizuri. Yani anapokuwa na uso wa goli kwako wewe, anaweza kukufunga kwa namna yoyote ile, kwa maana uwezo huu amejaliwa. So ni mchezaji mzuri ambaye kwa sasa tunakuja kumuona katika hizi tetesi, anahusishwa sana hususan kwenye klabu ya Yanga. By the way kwamba tutakuja kuona pia je, kuna uwezekano wa mchezaji Khanyisa Mayo kuweza kuondoka katika klabu yake hii ama kusalia kuongeza mkataba. Na taarifa ya sasa inatuambia kwamba Ofa zote ambazo zimepelekwa ikiwemo pia ofa ya klabu ya Yanga inaenda kupigwa na chini. Tusubiri tuone taarifa kamili, ama tutakuja kuona wenyewe wanasema tuangalie hii movie itakuja kuisha vipi mwisho wa siku.
Okay. Na Amur, hapo hapo nilikwambia awali kwamba hili likishindikana watu watakwenda kugeukia upande wa pili. Nilikuwa najaribu kufuatilia pia taarifa ya Yanga pia. Unajua lazima uwe na target muda mwingine. Wenyewe wanasema unaweza ukatumia jiwe moja kuhakikisha kwamba unapiga ndege wawili. Taarifa zinaeleza kwamba baada ya Yanga kuonekana kwamba dili lao hili linakwenda kufeli kuhusiana na mwamba Khanyisa Mayo. Taarifa za awali zinasema kwamba eti Yanga bwana kaelekea anataka kuelekea kwa Ranga Chivaviro. Na nilikuwa najaribu kufuatilia kuna upinzani mkubwa kule kuhusiana na mchezaji Ranga Chivaviro. Yani Yanga anaelezwa kwamba kwa sasa anaelekea kule kwa Ranga Chivaviro, lakini naomba niuthibitishie umma wa Watanzania kwamba nipo na uhakika wa 100% katika faili ambalo niko nalo la Azam FC, moja kati ya wachezaji ambao wanaimbwa, wanatakiwa, tayari mazungumzo yanaendelea, basi ni Ranga Chivaviro. Yani naizungumzia Azam FC. Sasa kuna Azam FC, alafu kuna Yanga, alafu kuna miamba wengine hapa na wao vile vile wanahitaji huduma ya mwamba huyu Ranga Chivaviro. Naomba tuangalie kwanza taarifa kuhusiana na hawa miamba. Unajua niliposikia kwamba hawa miamba wameingia pale kwa Ranga Chivaviro, nani Amur Mene nilishtuka kidogo kwamba kuna taarifa kwamba timu ya Kaizer Chiefs Kaizer Chiefs kutokea pale South Africa na wao wanataka kumsajili huyu Ranga Chivaviro kama ni mbadala wa mchezaji wao Bimenyimana ambaye ataondoka kwenye klabu msimu huu wa joto. Na taarifa inaeleza kwamba mazungumzo yanatarajiwa kuanza hivi karibuni, yani kati ya Marumo dhidi ya Kaizer Chiefs kuhusiana na mwamba Ranga Chivaviro. Alafu kuna taarifa nyingine kuhusiana na Azam FC katika lile faili zinaeleza kwamba mazungumzo kule tayari yalianza mapema baina ya Azam FC na Marumo kuhusiana na mwamba Ranga Chivaviro. Alafu kuna taarifa nyingine ya tatu hii ambayo imekuja, nilikuwa najaribu kufuatilia moja kati ya mazungumzo ya mkurugenzi huyu wa TNB Sports Academy Management ambao hii bwana inamsimamia mshambuliaji Ranga Chivaviro wa Marumo Gallants. Walikuwa wakifanya pia mahojiano na moja kati ya chombo cha habari. Bwana yule mkurugenzi, naomba nimnukuu hapa, yeye akizungumza kuhusiana na hili la Yanga kuhusishwa. Nazungumza, yani kauli si ya kwangu mimi, ni kauli kutoka kwa watu ambao wanamsimamia Ranga Chivaviro. Walipoulizwa kuhusiana na Yanga, mkurugenzi alijibu hivi: ni kweli tunaendelea na mazungumzo na Yanga juu ya uhamisho wa Ranga Chivaviro, mchezaji aliyefanya vizuri kwenye michuano ya CAF.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni wazi hawezi kukubali kubakia ikiwa timu imeshuka daraja.
Ndio.
Takumbuka ameshuka daraja tena wakiwa mkiani kabisa kwenye nafasi ya 16 baada ya kuadhibiwa na Swallows kwa idadi ya magoli mawili.
Ya. Sita.
Mkurugenzi anaendelea anasema, ni wazi hawezi kukubali ikiwa timu imeshuka daraja. Tunaipa kipaumbele timu inayocheza michuano ya CAF. Tumepokea ofa kutoka Yanga na Azam FC na bado hatujafikia makubaliano. Ofa ya Yanga ni nzuri na Rais Hersi Saidi ametupa ofa nzuri na ni furaha kwa Ranga kuja Tanzania, na Hersi Saidi atakuja hapa siku chache kumalizia makubaliano. Cha kukamata ni kwamba hakuna timu yoyote ambayo tayari imefikia makubaliano ya moja kwa moja akaambiwa Ranga wewe ni wa kwako. Kuna Azam, kuna Yanga, Kaizer hajaingia, ana nia ya kuingia muda mfupi kutoka leo.
Ndio. Ndio.
Ranga Chivaviro.
Binafsi yangu utakaponiuliza labda mathalan Yanga wanahitaji ama hitajiko liko wapi kuweza kumsajili labda Ranga Chivaviro, nitakwambia kwamba bado, yani kama itakuwa sio option yangu ya kwanza. So nikiangalia kwanza age ya mchezaji kama Ranga ya miaka takriban 30, kwa namba kwa mshambuliaji Namba 9 total, kwa maana bado haistushi sana, lakini tunaangalia pale tuko kama na mchezaji ambaye tuko na Mayele, lakini hemu tumtafute mbadala wa Mayele, tumtafute eji za kwamba kwenye miaka 25, 24 mpaka 27 pia atakuwa hatujaharibu, lakini kwenda kumchukua Ranga, so ni mchezaji mzuri, atakupa na atakuofa kile ambacho wewe unahitaji katika klabu, lakini bado inaonekana kwamba kutokana na umri unaenda kumtupa mkono mchezaji kama Ranga.
Miaka 30. Okay.
Lakini kwenye swala jingine turudi katika klabu yake ambapo alipo kwa sasa. Klabu tayari imeshashuka daraja. Sioni kwa uchezaji wa Ranga Chivaviro kuweza kusalia katika klabu, hususan katika hichi kipindi cha kigumu ama cha mpito ambacho kwa sasa wanapitia. Lakini kwangu mimi labda option inanipa, hem tujaribu mchezaji kama huyu, ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwafunza striker mathalan, akaweza akakutoa pale klabu ya Azam kidogo kidogo, yani kwa maana akaweza kuleta hata ushindani, kwa sababu nadhani kwa maana eji yake inampa kwamba hata pale Azam hawana mtu kama huyo ambaye anaweza akawapa magoli kama hayo yani kwa kila msimu akawapa labda mathalan magoli 16, magoli 15 kwa kila msimu, nao hapana. Lakini kwa upande wa kwangu mimi option inanipa hapana, Yanga sio klabu ambayo inastahili zaidi kuweza kumchukua Ranga Chivaviro kutokana na eji ambayo kwa sasa anaendelea kuishi nayo. Ni mchezaji mzuri narejea, lakini no, kwangu mimi option kwa hiyo hapana, kwangu mimi sijaona kama kuna option hiyo ya Yanga kuweza kukaa mezani hasa kulitilia manani. Sema ukizungumzia Mayo of course inanipa na inanishawishi, na hata fedha yake ya kuweza kumng'oa Mayo inabidi lazima upambane sana.
Okay. Bwana Amuri amemkataa Ranga Chivaviro kwenda Yanga.